Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye sehemu ya pili ya Darubini Wikendi. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya kina mama, wanaume wengi waliojitwika jukumu hilo huenda wamesahaulika. Mwanahabari wetu Safin Achieng Ouma anatuelezea anayopitia Nicholas Awat, baba wa watoto watatu ambaye amelazimika kuwalea mapacha wake wenye miezi 2 peke yake baada ya mama wao kufariki alipokuwa akijifungua. Analazimika kutafuta riziki ya kila siku na wakati huo huo kutekeleza wajibu wa mama.
Nicholas Ouma Awat ni baba wa watoto watatu. Anatukaribisha kwenye makazi yake ya chumba kimoja katika mtaa wa Kariobangi North hapa jijini Nairobi. Tunakutana na Talia pamoja na Tamara ambao ni mapacha wake wenye umri wa miezi 2. Kwa kawaida watoto wachanga kama hawa wanafaa kuwa na mama yao, lakini leo ulimwengu unapoadhimisha siku ya akina mama duniani, mama yao hayuko tena. Huku wangali wakiwa wachanga duniani, watoto hawa wamelazimika kulelewa na baba yao ambaye amejitwika jukumu la mama. Nicholas alimpoteza mkewe wakati alipokuwa akijifungua. Miezi 2 iliyopita, mkewe alikuwa anatarajia kujifungua mapacha hawa. Nicholas alifurahi kuwapata watoto hao wachanga, lakini hakujua kwamba mama yao hataishi kuwaona.
Nikaenda theater, nikapata daktari hapo. Sasa ndiye akanielezea, akaniambia watoto wako sawa, lakini mama ndiye hakumake. Kitu ya kwanza yenye nilifikiria nilisema heri hata watoto wangeenda, lakini yeye abaki. Unaona? Juu nikijiangalia nilikuwa nasema nitasurvive aje na hawa watoto.
Kuchukua jukumu la mkewe wakati angali anaomboleza hakuitarajia, na anasema imebadilisha mkondo wa maisha yake.
Lazima wewe ndio ufanye. Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Sasa niko napika chai, ni mtu anani understand, then nachemsha maji, napanguza hawa watoto, then wachemsha hiyo maziwa yao, nawapatia, nawabadilisha. Sasa ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kabisa, lakini sasa ilikuwa inabidi.
Siku ya leo ulimwengu unapoadhimisha siku ya kina mama duniani, Nicholas anasema ametambua umuhimu wa kuwa mama na kwamba ni jukumu la kujitolea.
Chenye nimeona Pumwani, naweza tu advise watu, kama uko na wife, mpatie heshima. Chenye wamama wanapitia, mimi nakwambia saa hii, sijui kama itatoka kwa akili yangu, but
Kuzoea maisha haya mapya ni changamoto. Anawashukuru wale waliosimama naye huku akiendelea kukubali hali ilivyo.
Ukiamka asubuhi lazima umwaze. Lazima. Juu asubuhi ni mtu alikuwa anaamka 5, anafanya vitu zake za nyumba. Saizi hizo mi lazima nifanye. Juu at least watoto pia wako kwa environment yenye iko safi.
Nicholas sasa analazimika kufanya kazi yake ya kushona nguo mbali na kujihusisha na majukumu ya kinyumbani, hali iliyofanywa kuwa mbaya zaidi wakati huu wa janga la korona. Azma yake ni kupata ajira itakayomwezesha kukimu mahitaji ya familia yake.
At least kuna wale ma Good Samaritan wamejaribu kunisaidia na maziwa nini, lakini hiyo hawatafanya milele. Lazima life ya watoto iendelee. So lazima nirudi kazi. Sasa saizi pia hiyo kazi hakuna. Sasa tu kama naweza pata support ama kama mtu anaweza nipatia kazi saa hii, at least hawa watoto nione nibadilishe maisha yao.
Leo alikuwa na bahati kupata msaada wa chakula na bidhaa zingine kutoka kwa kundi la wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya wasichana ya Lwak.
Nikikumbuka pain yenye mama yao alipitia, siwezi waachilia. Lazima at least wa grow. Siku moja nitawapigia story.
Changamoto anazopitia Nicholas ni ishara ya yale ambayo Wakenya wengi wanapitia hasa katika msimu huu wa mkurupuko wa virusi vya korona. Waswahili wakasema kutoa ni moyo na usambe ni utajiri. Nikiripotia runinga ya KBC, naitwa Safin Achieng Ouma.